Shahada mbalimbali za awali kwa utaratibu kama ulivyopangwa kwenye kitabu hiki cha mahafali. Mheshimiwa, kuwahudhurisha mbele yako wahitimu waliofuzu na wanastahili kutunukiwa shahada mbalimbali kutoka ndaki ya kilimo kama ifuatavyo. Shahada ya sayansi kilimo, yaani Bachelor of Science in Agriculture General, Akonai Eliwaza, Ambrose Mtupili, Fides Jerome, Josephat Samson Ryoba, Lucas Selete, Severini Joshua.
Pia shahada ya sayansi ya kilimo, yaani Bachelor of Science in Agriculture General ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, wote waliotaja.
Ila mimi sikukata tamaa kwa sababu ya hiyo kuna chance ya kufanya vizuri zaidi kwenye maisha. Tena kupambana tatu tena zikachomoka 2022, tukaja sasa hivi mwezi wa pili, alhamdulillah. God did wanasema ikachomoka ya mwisho. Shule kama kuna safu, jifungie ndani, piga shule, ingia kwenye group discussion fresh. No matter kwamba wewe ni mbaya kiasi gani, una tabia mbaya kiasi gani, you still utakuwa useful. Ni useful kwa sababu unaweza kuwa kama bad example kutoa warning ukafeli kama yule pale au na nini. Lakini mwisho wa siku story imeonekana kama ni mbovu. Naongelea kwa sababu story imeonekana kama ni mbovu, lakini imeishia kama nzuri kwa sababu tuna ili joho. Mambo mengine sasa hapa Mama Samia akisema ana ajira pale, tunaenda pale tuna apply ajira, tunakula mshahara. Unaona? Na unaweza ukafanya kitu kikubwa sana, ukafundi kitu kikubwa kikaonekana kwamba ni kikubwa, kumbe pesa huna. Kwa hiyo ndio hivyo jamani. Kikubwa wakati mwingine mtaji sio pesa, ni watu. Hilo ndo la mwisho.
Tia chini. Kwa hiyo kwa huo mradi wako ulioanzisha, kwanza katika maisha usijiite wewe ni maskini, kwa sababu mzazi ana jukumu moja tu. Mzazi akishakusomesha tu, hauruhusiwi kujilaumu kwamba mimi mbona ni maskini hivi na hivi. Ni wewe na kupambana.
Ukipewa chance ya kusoma, soma.